Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alghaniyu amma siwah almuftaqiru ilayhi kullu ma adah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli kama alivyoeleza ndugu yangu hapa Sheikh Umar kuhusiana na mambo ya hija, kwanza tunawashukuru Waislamu Shinyanga, hasa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Zamani tulikuwa na ugomvi nayo BAKWATA, na mimi binafsi nilikuwa adui wa BAKWATA, lakini sisi tulikuwa tunajua kwamba BAKWATA si Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, bali BAKWATA ni balaa kubwa kwa Waislamu wa Tanzania. Tulikuwa tunaelewa hivyo sisi, na tulidumu hivyo miaka mingi. Lakini alipokuja Sheikh Issa Shaaban Simba, kidogo kukapatikana mabadiliko. Hata mimi siku moja nilikuwa namshambulia Sheikh Issa kwenye hadhara moja hivi kule Magomeni, mtaa wa Shoka. Alafu akaja rafiki yangu marhum Sheikh Umar Bashir akaninong'oneza, usimshambulie huyo, sasa hivi anarekebisha vitu fulani fulani. Sikumwelewa, lakini nilinyamaza, sikumshambulia tena, ili nipate muda nikae naye yule Sheikh Umar Bashir anaambie anachorekebisha kitu gani. Akanyosha maelezo nikamwelewa. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Issa Shaaban Simba alijaribu kufanya marekebisho katika baraza. Maana mara nyingi wale watu wadogo wadogo ndio wenye tabu, wale viongozi wakubwa wale wa juu wale hawana tabu, wale alowapa dhamana wale ndio wana tabu. Sasa walillahi alhamdu, alipokuja Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali hafidhahullah, yeye kaleta mabadiliko makubwa kwa muda mfupi sana. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa kipaji, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka. Kwa hiyo shekhe yeye kajaribu kuwa convince watu wote, Waislamu wote wawe kitu kimoja. Hata sisi maadui wa BAKWATA sasa tumekuwa leo ukituita BAKWATA hatukasiriki kabisa, kwa sababu tumeona mabadiliko mengi chini ya uongozi wa Dr. Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali. Na ndio maana aliposema tu wewe utaenda kuwatangazia Waislamu hija, mimi sikumpinga, pale pale nikakubali tu, nikamwitikia. Na kila sehemu nikifika na watoa shaka Waislamu wasione ajabu, yani wasione ajabu. Mimi kuanzia sasa ni BAKWATA, wasione, wasistaajabu Waislamu wakaona huyu tena BAKWATA na huyu tena kaja kufanya nini? Msistaajabu. Watukufu wa Islamu, Mufti ametuagiza tuzungumzie hija. Ni ibada kubwa hija. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Mwenyezi Mungu katulazimisha kwenda kwa hiji katika nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo wa kuendea kule, uwe na uwezo wa kukufikisha kule. Watukufu wa Islamu, zamani kidogo eleweko lilikuwa baya. Watu wengine walikuwa wanaelewa uwezo ni utajiri. Maka huwezi kwenda, usifanye mchezo Maka. Maka lazima uwe tajiri. Hapana ndugu zangu, uwezo wa kawaida tu, si utajiri. Huwezi kuwa tajiri wewe kwa milioni 15 au 20. Tajiri kuanzia milioni 1000 shekhe, ndo anaanza mtu kuwa tajiri, sio milioni 15, 20 au 100. Wewe hujawa tajiri bado. Labda ukisema kilugha, hata mtu mwenye milioni 10 tajiri. Tajiri manake ni mfanya biashara, lakini utajiri kwa maana ya ghina, kuanzia milioni 1000 shekhe. Kwa sababu mtu akiona milioni 1000 anaweza kupeleka watu 20 Maka na asidhurike chochote, asiathirike kitu. Ingekuwa ni utajiri, asingeruhusiwa mtu kupeleka wenzie Maka. Watu si tunajuana bwana mitaani, mtu anajua huyu anapenda kwenda Maka isipokuwa mzigo hana, basi anaweza kumwambia tu bwana, wewe mwakani nakupeleka Maka, inajuzu kisheria. Sasa ingekuwa ni utajiri isingejuzu hiyo. Labda wewe mwenyewe, vitabu vya sheria mashekhe wameandika katika vitabu vyao kwamba wewe kumuomba tajiri akupeleke Maka, hiyo ni haramu. Wengine wamesema makruhu, lakini wengi wamesema ni haramu kabisa kwenda kumuomba mtu akupeleke Maka. Ila akitokea mtu akakuombea inafaa. Mfano labda Shekhe Msafiri hapa ndo tajiri, mimi namwambia Shekhe Umar, bwana mwambie bwana mzee Msafiri anipeleke Maka nini, hiyo inajuzu. Lakini sio umuendee direct yeye mwenyewe yule mwenye uwezo wake, yani mwenye fedha zake umwambie hivyo, hiyo hairuhusiwi kisheria. Lakini kupitia kwa mtu inaruhusiwa. Kwa hiyo walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kwamba Mwenyezi Mungu kawataka watu wote wenye uwezo kwenda kuhiji Maka, wenye uwezo. Unajua eleweko lilikuwa silo katika vitu vingi, sio hija tu, hata zaka, hata ndoa. Ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ma'shara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi kuhudumia familia aoe. Man istataa, ile ile imetumika silabi ile ile, man istataa ilaihi sabila, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Watu wamewatisha watu bwana, Maka kunataka uwezo, kunataka utajiri hasa. Na wengine wakakubali kweli kunataka utajiri. Si kweli ndugu zangu?
Uwezo wa kawaida tu. Wengine wamewavunja nguvu watu, wanataka kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, wakawatisha, wakawaambia hiyo ni balaa, huo ni utajiri, hapana kuoa mke wa pili mpaka utajirike. Basi ingekuwa kazi basi. Kuoa mke wa pili uwezo wa kawaida tu, ndugu zangu. Wamesherehesha mashekhe katika vitabu vyao, hadithi za Mtume wameziweka wazi, wamezikunjua kabisa kwamba kuna mambo matatu: istitaa, uwezo, yani ujue tu wake zangu hawa wawili watalala wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Ndio uwezo. Sasa huo si utajiri, ni maisha tu ya kawaida, mtu yeyote anaweza kujaliwa. Alafu jambo la pili ndo sihatul jasadi, mwilini uwe na afya, uwe na nguvu, sio afya mgogoro, unatafuta wake wawili, watu watakusaidia. Hawakusaidii kitu kingine, anaweza akaumwa mkeo, watambeba kumpeleka hospitali, maana nguvu wanazo. Wewe nguvu hauna hata kumbeba mkeo kumpeleka hospitali, watakusaidia. Na jambo la tatu, watukufu wa Islamu, ndio adala, uadilifu. Huku ukipeleka mchele na huku mchele, ukipeleka huku kitenge na huku kitenge, ukilala huku siku tatu na huku siku tatu. Kitu kimoja tu ndo hakina uadilifu, kitandani huko, la adalata fi sarir. Mtume anasema hakuna uadilifu kitandani. Vitanda vingine shekhe, ukilalia utadhani uko Firdausi. Tofauti iko hapo tu, hiyo imesameheka, lakini kinyume na hapo ni hatari, utafufuliwa ubavu mpinda siku ya Kiyama. Na ndio maana watu wanawatisha watu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini ndugu zangu, uwezo wa kawaida tu, kwenda kwa hiji Maka ni uwezo wa kawaida, kuoa ni uwezo wa kawaida, zaka ni uwezo wa kawaida, wala si utajiri. Hii tunapenda kuizungumza mara kwa mara kwa sababu watu wapate hamasa. Maka kuna faida nyingi, unapata kujua historia ya mambo mbalimbali. Kama mimi nilikuwa Maka, mtaa mmoja unaitwa Jumaiza. Sheikh Omar anajua sana mitaa ya kule. Basi natoka hapo Jumaiza na kwenda Baitullahi al-Haram kwa mguu, mataa yanawaka kama kutoka Mapipa tu kwenda Kariakoo, yaani unaenda kwa mguu tu na hakutishi, kwa sababu watu wengi sana barabarani, utadhani mchana. Basi nikafika sehemu nikakuta msikiti ukubwa wake kama huu, lakini nishaambiwa na jamaa mmoja kwamba ule msikiti wa majini. Basi nilipofika pale, ama ndani sikuona, ila nyuma ya ule msikiti nimemkuta bwana mkubwa mmoja kainama hivi, kajifunika kilemba. Nikamtolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akajibu yule bwana, lakini hakunyanyua sura kunitizama, kajibu hapo hapo tu, wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh. Nikajua ndo wale wale jamaa. Basi nikamsogelea nikamuuliza, hadha masjidul jinni, huu ndo msikiti wa majini? Yule bwana akajibu, yani kwa madoido, akasema naam, hadha masjidul jinni. Kaona Mtume ndio huu ndo msikiti wa majini. Basi nikamwambia asante bwana, shukrani. Mimi nikienda zangu, nywele zinansisimka.
Pale ndo alikuwa anakaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawasomea Qur'ani wale jamaa zetu, ndugu zetu Waislamu wenzetu wa kijini. Kwa hiyo pamejengwa msikiti unaitwa hivyo hivyo, msikiti wa majini. Sasa ukikaa tu Rufiji shekhe, au Mtwara au Lindi, utajuaje kama kuna msikiti wa majini? Uzuri kwenda kushuhudia, yaani utie nia kabisa ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupeleke Maka, Madina, upate kujua kuna msikiti wa Sayyiduna Bilali, msikiti wa Bilali mweupe rangi yake, uko karibu na Haramul Madani, uko karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajuaje vitu kama hivyo bila kwenda? Ukienda unapata reference, unapata ushahidi, unaweza kuwasimulia watu kwamba nimekwenda, nimeuona msikiti wa majini, nimeuona msikiti wa Saidina Bilal, nimeuona Masjidul Qiblatain Madina. Unahadithia, nimeona kabri ya Sayyiduna Hamza bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, ha? Nimeona kaburi la watu 70 maswahaba. Unahadithia, lakini bila kwenda huwezi kujua. Kwa hiyo tusiwatishe watu, kuwaogopesha, tukawavunja nguvu, nia zao zikaharibika za kwenda katika Baitullahi al-Haram kwa hiji au kwenda kufanya ziara kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawakosesha faida. Uwezo ni wa kawaida tu. Uwezo unaokusudiwa hapo si utajiri, ndugu zangu, uwezo wa kawaida, mtu yoyote anaweza akafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiwaogopeshe watu watakuoa, msiwaogopeshe. Uwezo wa kawaida, hasa vijana wanaogopa kabisa, au watu wazima tena ndio sikwambii, anakaa na mkewe mmoja tu huyo huyo mpaka anakufa. Anakwambia kuoa wake wawili nataka uadilifu. Sasa wewe Muislamu unaogopa kufanya uadilifu? Wala si uadilifu, akili yake iko kwenye fedha. Hatari watukufu wa Islamu. Unakaa na mke mmoja tu shekhe, mpaka unakufa. Unakuwa sasa unajifananisha na ndugu zetu wa damu. Kweli ndugu zetu wa damu, unawajua Waislamu, Wakristo make wao ndo wanaishi na mke mmoja mmoja tu. Sisi Waislamu tukiwa tunaoa wake wawili watatu mpaka wanne wanatushangaa. Lakini nilikuwa South Africa nikamkuta bwana mmoja Mkristo, nikampachika maneno kisawa sawa kuhusu Nabiyullahi Ibrahim. Wao wanamuita baba wa imani. Nikamwambia, sasa wewe si unamkubali Ibrahim? Namkubali kiasi fulani. Sawa. Alikuwa na wake ngapi? Kimya. Nikamwambia alikuwa na wake watatu, Sara, Hajira na Ketura. Na nikamuonesha andiko, akakaa kimya kabisa. Sasa nyie alikwambieni mkae na mke mmoja mmoja nani? Maana hata ukisema Nabii Isa, Bwana Yesu kama wanavyosema wao, Nabii Isa hata kuoa kwenye kuoa. Kwa hiyo nyinyi mnamfuata nani? Kimya. Ndugu zetu wa damu wana tabu kabisa. Wale ndugu zetu wa damu wale na sisi baba mmoja mama mmoja, watoto wa Adamu wale. Na tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hatukuwafikishia ujumbe wale. Wale ni ummati Muhammad. Tunatakiwa tuwafikishie wale, tuwajulishe kwamba wao ni ummati Muhammad wale. Kwanza Nabii Isa kapata bakhti, huyo anayemkubali wao, Kapata bahati, nafasi ile aliiomba Nabii Musa ile lakini akaikosa, kaja kujipatia yeye Nabii Isa, kwa sababu atakuja tena mwisho wa dunia atakuwa ni ummati Muhammad, kwa sababu wakati huo haji kama mtume, atakuja kama ummati Muhammad. Nabii Musa alituona sisi fadhila zetu katika zile mbao za Taurati, namna watu wanavyopiga talbia katika hija ile, labbaik Allahumma labbaik, alituona katika mbao za Taurati, akauliza, ya Rabbi, ma hadhihi al-ummatu al-marhuma allati ajiduha fi al-alwah, Mwenyezi Mungu Mola wangu, ni umma gani huu uliorehemewa namna kama hii na uona katika hizi mbao za Taurati? Akamwambia, hum ummatu Ahmad, au ni umma wa Muhammad, yarbauna minni bilyasiri min arrizq, watatosheka kutoka kwangu kwa riziki chache nitakayowapa. Manake umri wao mfupi, ndo manake. Wa arda minhum bilyasiri min alamal, na mimi nitaridhika kwa amali zao chache wanazozifanya. Sasa ibada ya miaka 60 utafananisha na mtu alioishi miaka 300 bwana? Yaani ina maana amali zetu ni chache. Ndio maana akatuwekea ofa za ajabu ummati Muhammad. Nabii Musa alipoona zile fadhila zetu sisi alichanganyikiwa, kasahau kuwa yeye ni bwana mkubwa. Anamwambia Mungu, ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummati faj'alni minhum. Ya Rabbi, umejalia, umezikunjua hizi kheri zote kwa Muhammad na umati wake, basi nami nifanye miongoni mwao. Yani anataka yeye awe kama wewe au mimi. Mungu akamkumbusha, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Ewe Musa, mimi nimekuchagua wewe bwana kwa ujumbe wangu na kwa maneno yangu ninayokusemesha, basi chukua nilichokupa bwana na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Ndo akazindukana kwamba yeye ni bwana mkubwa, Kalimullah, anasema na Mungu shehe. Yaani hicho ni cheo maalum makhsus, kila mtu kapewa cheo chake. Bwana mkubwa huyo anasema na Mungu, sio lazima aje Jibril. Cheo maalum shehe. Kwa hiyo Nabii Musa alitamani awe ummati Muhammad kwa sababu ya fadhila tulizopewa sisi. Miongoni mwa hizo ingine inakuja hiyo Lailatul Qadri, ingine ndio hiyo kwa hiji Baitullahi al-Haram. Ndio maana ukaambiwa mtu akihiji hija yake ikiwa makbul, hija ikiwa mabrur, anarudi kama ile siku alotoka kwenye tumbo la mama yake, hana dhambi hata moja. Na ni kweli Sheikh, msikiti wa Makka ukiswali kipindi kimoja unaandikiwa thawabu kama umeswali swala 100,000 Sheikh. Haya, kila siku 500,000 swala kwa siku 6, siku 7, siku 5 tu, swala ngapi hizo? Zinaweza kukiukia mpaka umri wako hizo Sheikh. Si kama Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, yani usiku mmoja ukiudiriki wa Lailatul Qadri ni kama vile umefanya ibada miezi 1000 Sheikh. Miezi 1000, wataalamu wa mahesabu wanasema sawa sawa na miaka 83 au 83 na iwe 80 tu. Wewe umri wako miaka 60 70 Sheikh. Sasa unalipwa thawabu za miaka 80, tena ibada safi isiyokuwa na kasoro. Utakwenda motoni Sheikh? Wendi. Mungu atujalie tusende motoni inshallah. Ila wanga kidogo kuna mtihani.
Wanga mmesikia? Wako nje mama. Hatari sana. Wanga hawaji msikitini, itakuwa wamesikia. Wanga msipoacha peponi hamwendi, washasikia. Lakini mtu kama anafanya ibadati zake safi, hakuna mushkili, peponi tutakwenda inshallah. Sisi wazazi wetu na vizazi vyetu. Ila wanga kwanza lazima waulizwe. Kama wakiacha basi faman taba taba Allahu alayhi, mtu atakayetubu Mungu atakubali toba yake, hakuna mushkili wowote. Ila tuwaambie wanga waache kuroga, watazikosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ukiswali kipindi kimoja Makka, Baitullahi al-Haram, sawa sawa na swala laki, na ukiswali Masjidu Nabawi, msikiti wa Mtume, swala moja sawa sawa na swala 1000, na ukiswali Baitul Maqdis, Almasjidul Aqsa au Baitul Muqaddas kama wazee wetu walivyokuwa wanaita, ukiswali huo swala moja swala 3000 thamani yake. Sasa nafikiri mchezo bwana, khairi zinaongezeka kule Sheikh. Ukimtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zake ndefu. Kule sio sehemu ya mchezo mchezo, ni sehemu adhimu. Kwa hiyo watu wahamasishwe waende. Kuna njia nyingi siku hizi. Wataalamu wakina Sheikh Umar wanajua, kwa sababu wao ndo wanawapeleka watu Maka kila mwaka. Kuna njia unaweza kudunduliza, hiyo lugha ya kwetu Rufiji, Wanyamwezi na Wasukuma hawezi kujua kudunduliza, lakini itakuwa wanajua, si wanajua mzee? Wanajua kudunduliza. Maana ni kuweka kidogo kidogo vijisenti vyako. Unaweza kuviweka vijisenti vyako miaka miwili, mitatu, minne, ukapata nafasi bwana, kama uhai unao, unahiji kabisa. Inshallah kesho Sheikh Umar atatoa maelezo ya kutosha kuhusiana na ili neno kudunduliza. Mpaka banki sasa hivi, mpaka benki wana utaratibu wao wa kudunduliza, na wanaweza ukiwa una 70% 70% ukiwa nayo, basi 30% watakusaidia. Alafu unaweza ukalipa kidogo kidogo, yani dhamana wanakupa. Allahu samad. Yani almuradi tu sisi tupate kutimiza nguzo zote za Uislamu, alafu siku ya Kiyama tupate kuingia peponi, tunakunywa supu zetu kwa fakhari kabisa. Kuna supu peponi kabisa, supu ya maana peponi. Peponi kuna wanawake wazuri shekhe. Mungu si anajua sisi tunataka nini shekhe? Unafikiri wanawake peponi sawa sana hawa? Tofauti shekhe. Peponi kuna wanawake shekhe, angalieni katika vitabu vya Shamsuddin Dhahabi, hapa katika kifua kama kuna skrini shekhe, unaona mpaka mwisho anavyokupenda. Kama 100 kwa 100 unaiona imejichora kabisa, I love you 100% kabisa shekhe. Hapa utapata wapi shekhe? Hapa anaweza kukwambia Baba Kaundime nakupenda kuliko watu wote, kumbe mwongo. Japokuwa sio wote, lakini wengi waongo. Kwa hiyo ukitaka mahurun ain, hurun ain, jitahidi kujipinda kumswalia Mtume. Tena unaweza kwenda katika Masjidu Nabawi pale pale alipolala Mtume. Kuna sehemu pale inaitwa Raudha, min riyadhil janna. Pale palikuwa nyumba yake, na pale kwenye mimbar pale katikati, Sheikh, ukikaa pale yani unajihisi kama ushakufa, yani huna mawazo yote, yani ufikiri mtoto, ufikiri mjukuu, ufikiri mke, ufikiri mzazi, ufikiri chochote, unajikuta kama umekufa pale. Kweli Mtume akasema kweli ni raudha, ni bustani katika bustani ya pepo, Sheikh. Basi pale ndo pazuri kumswalia Mtume pale, unazipiga swala zako pale haraka haraka, hata 100 angalau. Zile ndo sehemu za kumwita Mungu na ukamwambia mambo yako, kama pale Al-Kaaba. Al-Kaaba unaliona hilo hapo, makamu Ibrahim, zile sehemu zile zote zile, ukiomba dua inajibiwa moja kwa moja, mpaka pale kwenye Zamzam, katika kisima cha Zamzam unakunywa maji ya Zamzam huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu dua, unaomba mambo yako mbalimbali. Wakati mwingine wachawi wanatusumbua, unajua, wanakuroga kila ukijaribu kunyanyuka unarudi chini tu. Basi ukienda ukinywa maji ya Zamzam alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa baraka ya haya maji ya Zamzam, basi mimi nakuomba Bwana unitoe vile vitu walivyonifanya fanya wachawi. Anakutoa Sheikh kabisa. Maji ya ajabu yale, vile unavyotia nia ndivyo inavyokuwa. Sasa haya yote huwezi kuyapata ndugu yangu mpaka ufike katika eneo la tukio, na eneo la tukio ndiyo Makkah al-Mukarrama pamoja na Madinatul Munawwara. Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wetu sisi wenyewe na vizazi vyetu tuhiji katika Baitullahi al-Haram pamoja na kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kawaida unaambiwa manzara qabra mayitin fakaannama zarahu hayya, ukitembelea kaburi la maiti unaandikiwa thawabu kama umemtembelea hali ya kuwa yuko hai nyumbani kwake. Mtu wa kawaida. Sasa itakuwa bwana mkubwa kabisa alioleta Qur'ani, Sheikh. Wewe umtembelee bwana mkubwa yule aliyoleta Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alonyanyuliwa kutoka Baitul Muqaddas mpaka mbingu ya saba, bwana mkubwa kabisa Sheikh. Kasikia manukato wakati ule ndo anataka kuruka kwenda huko juu, kasikia manukato pale Baitul Muqaddas baada ya kuswalisha wale mitume alayhi salatu wassalam, anatoka anataka kuruka Sheikh, anasikia manukato. Yani kama wewe mfano uko kwenye ndege alafu usikie manukato ya ajabu toka kuzaliwa hujawahi kupata kuyasikia. Anamuuliza Sayyiduna Jibril, haya manukato ya ajabu yametoka wapi haya? Akamwambia, unashangaa nini bwana? Manukato si yanatoka kwenye makaburi pale, kaburi la Maryam binti Amran na kabri ya Nabii Daudi, yananukia makaburi yao Sheikh. Ukienda Maka utaona mfano wake. Utatembelea kaburi la Bibi Khadija, mkewe mtume wa kwanza, Khadija binti Khuwailid, kabri yake inanukia Sheikh. Wewe nenda utakuja kuniambia. Pale pale tu karibu tu na Baitullahi al-Haram kuna sehemu inaitwa Ajun, ndo kazikwa barabarani kabisa. Ukitembelea kaburini kwake Bibi Khadija unasikia manukato Sheikh, mtu mkubwa Bibi Khadija. We mtu kakaa na mtume miaka 25 bwana, kwanza huo ukewenza wenyewe hajaonja wala haujui ukewenza. Bibi Khadija binti Khuwailid. Ndio maana hata hawa wake zetu kuna wengine ukipata bahati mmoja tu anaweza kuwa na thamani ya wake wanne. Kila ukikurupuka ukitaka kuoa unajiuliza maswali, nioe kwa sababu gani? Uoi mpaka unaingia kaburini.
Maana sekta zote iko vizuri. Ndo Mungu akujalie upate kama huyo. Mwenyezi Mungu atujalie wake kama hao. Ana wanawake wengine kazi kuotesha mvi watu tu. Kama Mtume alivyosema, Allahumma inni a'udhu bika min almar'ati su'i tushayibuni qabla almashib. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unikinge nisije nikapata mwanamke mbaya muovu atakayeniotesha mvi kabla ya wakati. Mtu ana miaka 25 30, mvi kibao imetoka wapi? Wewe unateswa na mkeo. Mvi afadhali miaka 40 na kuendelea. Miaka 20 30 una mvi. Wanateswa wale na wake zao, hawasemi tu. Maana mtu mwingine akitawaliwa na mkeo, ukimwambia wewe umetawaliwa, anakasirika, lakini ndani ya nafsi yake anajua kama katawaliwa. Hata kukiwa na mambo ya sadaka sadaka msikitini, akitoa akienda kusema nimetoa sadaka msikitini, wewe ndo una uchungu wa dini kuliko watu wote, sio? Basi hata sadaka msikitini jamani, umeme labda maji au nini, mtu katoa pesa zake kwa siri kalipia. Unaweza kulipia umeme mwezi mzima, unaweza kulipia maji mwezi mzima. Sasa mtu kalipia, anakwenda kumwambia kimahaba mkewe, basi leo bwana, katika kheri tulizozifanya nimeona bora nilipie maji au umeme msikitini. Kwa hiyo wewe ndo mcha Mungu kuliko watu wote kule, sio? Sisi tuna mambo kibao hapa tunataka kufanya, hatujafanya. Unakwenda kujifanya wewe mcha Mungu, unalipia umeme msikitini, wakati msikiti watu chungu nzima wanaweza wakalipa tu. Sasa mwanamke kama huyu si balaa hilo? Mungu atunusuru wanawake namna hiyo. Watukufu wa Islam, inshallah tuangalie kesho panapomajaliwa, kama walivyotangaza Sheikh Msafiri, kama alivyoeleza, kesho tutaongea mengi insha Allah, lakini leo kidogo yani nimekuja kwa sababu ya heshima ya Sheikh wangu Umar. Nimemwona kama atanyongea, lakini siko vizuri sana kiafya, nimeona atanyongea. Unajua, ukifanana na mtu bwana, alafu kazini ya mwendi pamoja, inakuja fikra nyingi, anaweza kufikiria vitu vingi. Sasa nikaona nimtoe mashaka, nijitahidi tu hivyo hivyo. Yeye hajaamini kama naweza nikaongea kama hivyo, mimi mwenyewe sijaamini, lakini alhamdulillah kwa baraka ya dua zenu Waislamu nimeweza kuongea japo maneno mawili matatu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.